Katika kambi ya wakimbizi ya Nyankanda jimboni Ruyigi mashariki mwa Burundi.
Kwanza mkate wangu ni tofauti na mikate mingine. Kila mtu akikula mkate wangu anasema hii ni mkate, na narudilia tena nanunua.
Huyu ni mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na sasa maskani yake ni hapa kambini.
Kwa majina naitwa Kade Kavugwa Shebulike.
Shebulike alikuwa akiishi Uvira mashariki mwa DR Congo wakati watu wenye silaha walipovamia nyumba yake usiku mmoja, na kesho yake akakata shauri la kufungasha virago yeye na familia yake.
Kwenye jiko bo ina depend niko na mwanamke na watoto 7. Wakati nilifika hapa nilifikiri kwa gisi watoto wangu walikala nyumbani, siwazii kama tutaweza kambi.
Na maisha ya kambini hayakuwa rahisi kwa Shebulike na familia yake.
Nilifikiri na mwanamke wangu, nilimwambia bwana, hapa hivi tuliingia mwezi wa 3 hapa Mwasere, hapa tunakuwa mwezi wa 11, na tangu hiyo wakati ulipewa nguo moja tu. Umu hamkuwaki msaada wa nguo, hamkuwaki msaada wa kiatu. Hapa kazi huko mtereni kujidebrie gisi utapata hivyo vingine.
Akiwa nyumbani DR Congo, Shebulike alikuwa na ujuzi wa kuoka na kuchuuza mikate. Akaona badala ya kubweteka kungoja msaada ambao hautoshi kutoka UNHCR na mashirika mengine ya kibinadamu, kwa nini asikunje tena shati la mikono yake na kufanyia kazi jambo analojua zaidi, kuoka mikate.
Sasa wakati nilianza kwa gisi sikukuwa na kitu, nilikuwa na 40,000 ya marundi. Nilikwenda kwa mtu nikamkopa 80,000, nikafikisha 1,020, nikaanzisha kazi. Nilianza na vilo 6 kwa kuangalia kama nitapata soko. Nilitengeneza vilo 6. Wakati watu walisikia, nikafungula dirisha hapa kunyumba, nikaanza kuuzisha kidogo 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 kidogo, wateja wakaongezeka.
Mtaji wake wa faranga 120,000 za Burundi sawa na dola 60 ulikuwa ni mwanzo wa neema kwa Shebulike na familia yake, lakini pia kwa wakimbizi wenzake kambini hapa. Na sasa soko limepanuka hadi nje ya kambi, fedha zinamiminika na maisha yamebadilika. Anatoa ushauri kwa wakimbizi wenzake.
Kuitwa mkimbizi sio kusema kama uko kilema. Sisi ni watu wazima, tulikuwa naishi nyumbani na familia zetu. Kama mimi niko na watoto 7. Watoto 7, wanne walikuwa wanasoma wakati nilitoka nyumbani. Nilikuwa nawalipia na watafutia chakula. Kama nilibahatika kwa kutokutaka kukuja kukambi, haiko kusema kama kila kitu napashwa kikabidhi aseri. Unaweza kujikaza mwenyewe kama baba wa familia, kama gisi ulikuwa unajikaza nyumbani, unapashwa kujikaza, kuna vitu naweza kutafuta tafuta.
Shebulike anaamini ya kwamba penye dhamira hakuna linaloshindikana na yuko tayari kuwafungulia wengine mlango kama wake.
Hii ujuzi nimefunzwa. Kama kwa gisi na mimi niko nafunza wengine, na nimekwisha kufunza wengine wengi, na kwa leo wanatumika. Kweli nimeshukuru sababu wamenitoa chini. Na wandugu zetu Warundi nao wakuje ni wafunze, inaweza kuwa mzuri, nawe wapate manufaa ya hii kazi yangu.
Ama kwa hakika biashara ya mikate ya Shebulike inashamiri na imekuwa mkombozi sio kwake tu na familia yake, bali kwa wakimbizi wenzake na sasa jamii inayomzunguka. Kutoka kuoka mikate ya kilo 6 kwa siku hadi sasa kufikia kilo 50 kwa siku.
Jambo, na mimi nataka mkate wa 1000.
Sasa mbona hatujanunua soda?
Bule budogo budogo, mimi niko na watoto wengi.
Mkate.
Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wamekuwa mstari wa mbele kuwachagiza na kuwasaidia wakimbizi kama Shebulike ili waendeleze biashara zao. Kambi ya Nyankanda nchini Burundi inahifadhi wakimbizi 12,000 kutoka DR Congo.